Gilly Bonny Online TV.
Mkutano wowote utakaoitishwa na viongozi ambao sio wawakilishi wetu na sio wenyeji wa eneo lile, ambao hawana uchungu na sisi, wanatuona kama ni wanyama, wananchi wetu wasiende kuunga mkono wala kuwasikiliza. Na mtu yoyote atakayeenda, mimi nitaongoza kumtangaza kama ni msaliti wa watu wa Tarime vijijini, ni msaliti wa Wakurya na si mwenzetu. Ndugu zangu wanaona.
Mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mwita Waitara leo amelia kwa uchungu mbele ya waandishi wa habari kwa kile alichoeleza kuwa serikali ya mkoa wa Mara imefanya maamuzi ya kuwaondoa wananchi kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti bila sababu ya msingi. Akizungumza jijini Dodoma, Waitara amesema katika eneo hilo kuna watu wamepoteza maisha, nyumba na mazao yao kutokana na migogoro ya muda mrefu katika eneo hilo. Katikati ya mazungumzo hayo ndipo Mwita Waitara alipomwaga machozi kwa uchungu.
Kurasa wa 9 anasema hakuna serikali popote duniani inayoendeshwa bila miiko. Maana yake kile kinachofanyika kwenye serikali kuna miiko, kuna taratibu, ndio maana hata pia viongozi wanakula viapo. Lakini kwenye hotuba zake mbalimbali na hasa hotuba ambayo alitoa mwaka 82, anasema dunia inabadilika kwa haraka sana, yanahitajika mawazo mapya na mbinu mpya kupambana na mabadiliko hayo ikiwa tunataka mambo yetu yafanikiwe. Na hiyo hotuba alitoa katika mkutano mkuu wa maalum wa CCM mwaka 85 tarehe 3. Yako mengi, hizi zote ni hotuba za Mwalimu Nyerere ambazo amezungumza nyakati mbalimbali, na mimi ni mjukuu wake mzuri, huwa nasoma vitabu vyake na vinasaidia mambo mbalimbali. Lakini niseme tu kwamba maswali ambayo umeuliza na maswali ambayo pia wananchi na watu wengine wengi wanauliza, chanzo chake ni kimoja tu, kwamba kule jimboni kwangu kuna mgogoro wa hifadhi ya Serengeti, na mgogoro huu umeanza mimi sijazaliwa, ni mgogoro wa muda mrefu, na ni wananchi wanabishania mpaka ambao unatambulika na Senapa, yani Serengeti National Park, unatofautiana mawazo na uelewa wa wananchi katika eneo hili. Kwa hiyo nimekukuta umekuwa muda mrefu na umesumbua kwa kweli muda mrefu sana. Na umekuwa na makovu. Katika eneo hili kuna watu walipoteza maisha, huu ndio ukweli, na kuna watu ambao wamepoteza mifugo yao, kuna watu wamepoteza nyumba, mazao. Kwa pale ukienda kwenye ukanda ule wote, kuna watu ambao utakuta kuna wajane wengi sana. Nimewahi kuzungumza bungeni, huwa narudi mara kwa mara. So ni kitu ambacho nakijua, na matendo mengine yalifanyika mimi nikiwepo, na wako ndugu zangu waliuawa katika mambo ya uwindaji na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nafahamu kwamba hayo madhara yapo na hiyo shida ipo muda mrefu. Kwa hiyo sisi sio jambo jipya. Na ndio maana hata mimi wakati nagombea mwaka 2020, mojawapo ya hoja kubwa ya kata hizo za Nyanungu, kata ya Koronga, kata ya Nyarukoba, kata ya Kuyancha, kata hii ya Kemambo ambayo ina include na Matongo. Maana yake unazungumza tarafa ya Ingwe ambayo ina kata 10. Yaani karibu kile kijiji kimeguswa na madhara ya mgogoro wa hifadhi ya Serengeti. Kwa unapozungumza hizo kata 4, unazungumza kata 10 kwa ujumla wake. Kwa sababu jamii ni moja, kuna mwingiliano mkubwa sana. Sasa ahadi kubwa wakati ule wa uchaguzi ilikuwa ni kwamba wananchi wakituchagua Chama cha Mapinduzi, Na hasa mimi mbunge wakati ule alikuwa mgombea urais na madiwani wa CCM, na walianza 2019 wenye vitu wote vijiji pale na vitongoji ni wa CCM, na 2020 wakamalizia safu nzima na tukaunda halmashauri. Kwa halmashauri ambayo ina kata 26 ni kata moja tu ambayo ipo CHADEMA. Kwa hiyo tunapozungumza mbunge ni mimi pale wa CCM, mwenyekiti wa halmashauri makamu wake ni wa CCM, wenye vitu wa kamati ndogo ndogo zote za halmashauri ni wa CCM. Kwa hiyo hakuna namna ambayo CCM inaweza kujitoa katika lawama ambazo tukishindwa kutekeleza ahadi ambayo tulitoa kwa wananchi. Hakuna namna kuweza kujitetea. Haipo, kwa sababu hakuna kisingizio kwenye vikao. Kama ni kamati ya siasa tunakaa, ni watu wa CCM watupu. Kama ni halmashauri tunakaa mtu mmoja tu ndio wa CHADEMA. Kama ni vikao vya ulinzi na usalama, DC ni wa CCM. Ukienda mkoani, RC ni wa CCM. Kwa hiyo hakuna namna ya kukwepa kwamba tuliahidi mgogoro ambao tutafanyia kazi halafu usifanywe kazi. Kwa hiyo hawataweza kujitoa kwamba ufahamu kwamba wafahamu. Lakini hapa katikati kumeendelea pia kuwa na matukio mengi. Mara ng'ombe zinapigwa risasi, ng'ombe zinakamatwa, ng'ombe zinataifishwa, nyumba zinachomwa, watu wanauawa na watu wapo walemavu. Na kimsingi niseme hata hiyo hifadhi ya Serengeti ambayo inasikika duniani, tukichukua matendo ambayo wamekuwa wakifanyia watu wa Tarime, haipaswi kupata hiyo sifa. To be frank, yani hiyo sifa ya hifadhi ya Serengeti kwamba ni nzuri duniani, tukiamua kuchukua matendo yote yale tukaiweka hadharani kwa Tanzania na dunia, maana yake ni kwamba ile hifadhi haina hiyo sifa, kwa sababu haiwezi kuwa inaumiza watu halafu inapata sifa duniani. Sasa tunasema kama Watanzania lazima tuwe na uzalendo. Tumetumia njia za kistaarabu sana kujadiliana, kuzungumza, kuwasihi viongozi, kuwaengage. Kwa mfano nilipomaliza tu uchaguzi 2020, niliandikia barua Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikamwambia jimbo la Tarime vijijini kuna kelele, kwa sababu ukianza kutoka kata hizi za Mwema mpaka Nyanungu kuna shida ya mpaka wa Sirari. Maana yake kuna makovu ya watu, watu wamekamatwa, vijana wamenyang'anywa pikipiki, wengine wamepigwa na marungu, vitu vya namna hiyo. Na kuna magari maalum ya kushughulikia watu kule, kitu ambacho maeneo mengine ya nchi hii haipo utaratibu huo. Lakini vile vile ukienda kwenye hifadhi hiyo ndio kuna makovu ya muda mrefu. Ukaja kuongeza hapa Nyamongo ambako kuna fidia ama hayo yote, kwa mfano mpaka wa Sirari, mbunge hana uwezo nao kuzungumza hifadhi ya Serengeti kutotoa mgogoro, mbunge hana uwezo nalo. Ukija kwenye hifadhi kwenye fidia ya Nyamongo, ardhi ile ni ina adhabu chini, fedha ni kidogo, milioni 5 analipwa. Wakati mwingine kuna ugomvi kama hivi, kuna makovu pale mengi sana. Sasa ukiyajumuisha hayo, maana yake siasa lazima itakuwa ngumu. Sasa kinachofanyika ni kwamba niliandika barua ya malalamiko haya, sijapata majibu na majibu hayatoka. Badala yake madhara yamekuwa yakiongezeka. Kwa hiyo tumezungumza huko kote, malalamika mpaka bungeni, zikaondoa tume ambayo nasubiri majibu mpaka leo, majibu hayajaja. Labda spika anaweza kuwasaidia Watanzania na watu wa Tarime kwamba yale majibu kwamba watu hawajauawa Serengeti, Tarime na Serengeti, kwa maana hifadhi ya Serengeti kule, hivi majibu yako wapi? Hayo Mheshimiwa Tulia Dokta ndo anayo hayo. Lakini nimezungumza, kazi yangu ilikuwa ni kuwasilisha, ilifika. Sasa hapo katikati alienda mkuu wa mkoa akafanya mkutano kule Nyanungu akiongozana na viongozi wa chama na serikali kwa maana wilaya na mkoa. Wakatoa kauli zenye utata kwamba wale hata zile ndizi ndizi ambazo wanalima pale kama hazina maana, eneo lile ni potential, wanaweza kujenga hoteli za kitalii. Wanazungumza wao, na bahati mbaya hakuna mwananchi aliyeruhusiwa kutoa maoni. Watu walikuwa wanatega masikio wanasikiliza ni kitu gani kinazungumzwa. Tunapoambiwa kwamba hapa kulima lima ndizi hazitusaidii sisi, miaka yote tumeishi na hizo ndizi, lakini ukisema unajenga hoteli za kitalii, nani anajenga? Ni wananchi au ni serikali au ni SENAPA? Ikabaki na utata. Wakafunga mkutano wakaondoka. Walipomaliza ule mkutano ni mwezi uliopita, maana yake wapinzani wakafanya mkutano pale, wakawaambia wananchi kwamba huyu mbunge mlimchagua tulimtumia tumbo, hawezi kuwasaidia kwa sababu ni wa CCM, na ma CCM wenyewe wamekuja hapa, mwenyekiti wa mkoa ametoa kauli mbovu, mwenyekiti wa wilaya ametoa kauli, RC ametisha watu, kwa nyie mlishauzwa, ndio maana mnataka muondoe hapa kama watumwa ili wajenge hoteli za kitalii na watamiliki wao wenyewe. Wananchi wakabaki na hiyo sintofahamu. Mimi nimetoka hapa bungeni nikaenda kwa mkuu wa mkoa, nikazungumza naye nikamwambia, mbona kuna malalamiko sana ya watu wangu. Tukazungumza naye, lakini watu wakasema, wakaniuliza, hebu waambie wanasema nini, wanalalamikia nini? Nikamwambia tangu mgogoro umekuwepo, wananchi wale hawajawahi kusikilizwa. Yaani kwamba kiongozi wa serikali akaita watu kikao cha ndani, hata viongozi wale wa kimila, wazee wa mila, wazee wa stafu, viongozi wa chama wakazungumza tu, hata kama ni mawazo ya kijinga wasikilize. Hawajawahi kusikilizwa. Ile viongozi wakaenda pale, ile mizinga ya bunduki, wana magari mengi na vitisho, tukubaliana. Nikamwambia, kwa hiyo nikamwambia nini ili tusigombane na mkuu wa mkoa.
Akaniambia nendo waahidi kwamba hakuna beacon ambayo itawekwa bila kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo tumeongea na DC, tumeongea na RC, tumeongea na katibu tawala wa wilaya na mkoa, tukakubaliana. Mimi nikaitisha mkutano wa hadhara the same way hapo Nyanungu, tukazungumza na wananchi, nikaahidi kwamba mkuu wa mkoa tumekubaliana naye kwamba msiogope, zile kauli zilitoka hapa zile mkanganyiko, mtakutana kwenye vikao, watakuja wataalamu wa maliasili, watakuja wataalamu wa ardhi, mtakaa kwenye kikao cha ndani, kama kuna maswali, kama kuna sintofahamu, kama kuna ufafanuzi, mtajadiliana. Baada ya kukubaliana, tutaenda kuonyeshana beacon. Na hizo beacon wanazungumza hapa, hii ndio GN ya mwaka 68 ndio ambayo inabishaniwa. Ndio maana nasema huu mgogoro upo kabla sijazaliwa. Kwa mimi sikuwepo miaka hii. Sasa baada ya kwenda nimetoa ahadi pale kwa makubaliano na mkuu wa mkoa. Mimi juzi nimeenda kwenye ziara, mwenyekiti wa wazazi taifa amefanya mkutano Tarime mjini, nikaenda nikashiriki mkutano. Nimeondoka nikiwa Mwanza airport saa 6 usiku, nikapata message katibu wa wilaya ananiambia, ananipa taarifa kwamba tulikuwa tufanya kamati ya siasa Jumatatu, lakini mkuu wa mkoa anaenda Nyanungu kuzindua uwekaji wa beacon, kwa kamati ya siasa tutafanya Jumanne. Nilikuwa naarifiwa kwamba mkuu wa mkoa anaenda Nyanungu, eneo ambalo nasema lina mgogoro tangu mwaka 68. Anaenda kuzindua uwekaji wa beacon, na kwa hiyo zoezi la kuweka beacon litaendelea. Mimi nilipo asubuhi yake nikampigia simu mkuu wa mkoa, nikamwambia nilipokuja kwako tulichokubaliana ni kwamba niende kuambia wananchi kwamba msubiri, tutafanya vikao, mtashirikishwa kabla ya kwenda kuweka beacon. Sasa kwa nini umeniambia nimeenda kutoa kauli ambayo ni ya uongo mbele ya wananchi, alafu wewe unaenda kuzindua beacon kesho na mimi sipo na hamjanialika? Lakini nilipompigia simu mwenyekiti wa kijiji akaniambia yeye yuko Butiama amefiwa mtoto dada yake na walikuwa wanazika jana. Nikaongea na diwani akaniambia na mgando yuko mgonjwa yuko Bugando, na mpaka leo asubuhi ananiambia yeye hakupata mwaliko wote ule. Viongozi wa chama hawakualikwa. Bado nikaongea mpaka kina Sagini naibu waziri, nikaongea na waziri mkuu, nikawaambia kwamba pale kuna mgogoro, lakini kata zingine zipo ambazo wananchi walishashirikishwa wakaridhia. Kwa nini wasianze kuweka beacon kule? Wanaenda kulazimisha kuweka beacon ambako viongozi hatupo, hatukuwashirikisha wananchi, ambako wameshawatamkia kwamba wanajenga hoteli za kitalii. Kwa watu wanaamini kwamba ile eneo limeshauzwa, wale wananchi wanataka waondolewe kwa nguvu ili waliuze, kwa sababu ni view nzuri kwenda kwenye hifadhi ya Serengeti ili watu wakimbizwe katika eneo lile. Lakini pamoja na hayo, nilipoongea na mwenyekiti wa wilaya ya Tarime, wameenda kufanyia kikao kwenye hifadhi ya Serengeti ambako ndio kwenye mlalamiko. Yaani wananchi wanamlalamikia Senapa, kuna ugomvi kati ya wananchi na Senapa, lakini hawa mkuu wa mkoa na wenzake wanaenda kufanya kikao kwenye ukumbi ambao umeandaliwa na mlalamikio mojawapo katika pande mbili zinazosigana, lakini huyu ndio ameandaa chai, huyu ameandalia ukumbi, na huyu anaweza akatoa hata posho au chakula. Ndio tafsiri. Na wananchi pale hawapo, hawana uwakilishi wowote ule wa kijamii. Na mimi mbunge sikuwepo, jana asubuhi saa 1 ndio nimeingia hapa Dodoma. Lakini nimetumia mbinu zote kuongelea kwamba hilo zoezi lisimame, waanze kule ambako kuna mgogoro. Akasema anaenda na mwanaume asogee. Hata mwenyekiti wa CCM wilaya aliposimama kutoa hoja, aliwaambia waandishi wa habari, msitoe, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda, akawasha magari. Kwa alienda Nyanungu jana mkuu wa mkoa na wenzake, na akiwa na silaha za kutosha na magari ya kutosha. Hakuna uwakilishi wa kijamii katika eneo hilo, hakuna vikao tulivyovifanya. Na kwa maana nyingine mimi alinifix kwa sababu tulikubaliana kwamba tutafanya vikao vya majadiliano, ameenda bila kunishirikisha na anawaambia watu kama mimi nakomesha zoezi. Mimi ninaelewa unachokifanya hapa. Mimi nilikuwa serikalini. Hii document hii inasema ni mpango kazi wa utekelezaji wa maamuzi wa baraza la mawaziri kuhusu vijiji 975 katika mkoa wa Mara, Septemba 21. Bahati nzuri hapa hapa Mulena ambapo tumekaa leo, nilikuja kwa niaba ya Mheshimiwa Jafo wakati ule naibu waziri wa TAMISEMI, kwa niaba ya Waziri Jafo wakati ule kushiriki kujadili mapendekezo ya mawaziri 8 ambayo yaliundwa na Late Magufuli, na baadaye amekuja Mama Samia akaendeleza na ameshatoa maamuzi na hakukuwa na mjadala wote ule. Sasa nikasema ni vizuri nikawaambia watu wakajua kwanza background. Lakini la pili nitoe msimamo wangu kwamba mimi ndio mbunge wa lile eneo. Mimi msimamo wangu ni kwamba ile ahadi aliyonituma na tulivyokuwa na viongozi wa kwamba wananchi wale watashirikishwa kwa zoezi la kuweka vigingi ambalo limeanza jana, kwangu mimi ni batili na siliungi mkono kwa gharama yoyote ile. Sipo tayari.
Kile ambacho tulikubaliana kwamba alijua kama nadanganya, wangeniambia kwamba hawatawasikiliza watu, nisingewaambia watu. Ningewaambia serikali imesema haitawasikiliza na mkuu wa mkoa ameweka mguu chini kwamba hatawasikiliza. Lakini kwa kuwa tulikaa kwenye vikao vya bunge wote wa mkoa wa Mara tukiwa Bunda, tukafanya mkutano mkubwa viongozi wote wa chama na serikali kwa Mzee Gachuma kule Bokenye akiwepo, tukakubaliana kwamba kama kuna jambo kwenye eneo la matatizo lazima viongozi husika washirikishwe na wote twende site. Kwa maana kuniambia najua nipo bungeni kama zinaendelea, kwa lazima nipate taarifa in advance ili niweze kupanga ratiba, niage bunge, niende site na wananchi waalikwe katika eneo hilo. Kwa mimi siungi mkono chochote ambacho amefanya jana na nasikia na leo anaendelea, mimi siwezi kuunga mkono. Siwezi kuunga mkono leo, sitaunga mkono kesho wala kesho kutwa. Mpaka tujadiliane. Na kwa hiyo mpaka unaowekwa sasa ni mpaka wa mkuu wa mkoa, ni mpaka wa Senapa. Kwa sababu hata waliko na vigingi ni watu wa Senapa. Wananchi wa Tarime vijijini kwenye kata za Goronga, Nyanungu, Kuyancha, Nyarukoba haungi mkono hiyo hoja ambayo inaendelea. Lakini jambo la pili ni kwamba wananchi wasiende mkutano wowote katika eneo lile ambao hauna mwenyekiti wa kijiji, hauna diwani, hauna mbunge, kwa kuwa wakienda watahalalisha haramu kuwa halali. Wataenda kwenye mikutano, watapigwa picha, watakuwa posted, watakuja kuandikia kizazi kwamba sisi tulishiriki mkutano huo. La tatu, kwa mazingira ya Tarime, nikiunga mkono vigingi ambavyo vimewekwa kihalali kwa nguvu, kwa mtutu wa bunduki, kwa kutisha watu, kwa kunidharau mimi kama mbunge wao, maana yake kizazi kitaambiwa kwamba wakati Waitara akiwa mbunge wa Tarime vijijini na Ngicho akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, sisi ndio tuliuza watu wetu. Mimi hiyo dhambi sipo tayari kuunga mkono kwa gharama yoyote. Lakini la mwisho niwaombe wananchi wangu wa Tarime vijijini, mkutano wowote utakaoitishwa na viongozi ambao sio wawakilishi wetu na sio wenyeji wa eneo lile, ambao hawana uchungu na sisi, wanatuona kama ni wanyama, wananchi wetu wasiende kuunga mkono wala kuwasikiliza. Na mtu yoyote atakayeenda, mimi nitaongoza kumtangaza kama ni msaliti wa watu wa Tarime vijijini, ni msaliti wa Wakurya na si mwenzetu. Ndugu zangu wanaona.
Aidha, jana akizungumza wakati wa kuweka mipaka katika eneo hilo, mkuu wa mkoa wa Mara Meja Jenerali Suleimani Mugia Mzee amesema mgogoro huo unachochewa na wanasiasa na kwamba wananchi watake wasitake mipaka itawekwa na waliopo ndani ya beacon wataondoka katika eneo hilo.
Lakini cha ajabu, viongozi ambao walitakiwa wao wa kwanza kulizungumzia hili jambo, wao ndio wamekuwa wapinzani wa kwanza, wakiongozwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo wananchi hawajaja hapa. Na nimeshangaa leo kumuona mwenyekiti wa CCM wa wilaya na analeta upinzani kwenye hili jambo. Mimi nasema kama mkuu wa mkoa, na najua kabisa nimewekwa hapa, serikali inatekeleza maagizo ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ninawatahadharisha viongozi wote, hata kama ni mwenyekiti wa chama, kama ni mbunge wa CCM, provided anatekeleza maagizo ya chama ya serikali. Tusipoheshimiana, sitokuheshimu kama ni mwenyekiti wa chama au ni mbunge. Nimekuja kuzindua leo zoezi la kuweka mpaka na watahadharisha wananchi, hakuna kurudi nyuma. Leo tunaanza kuweka zoezi la mpaka, whether mmekubali au hamjakubali. Na tukiweka hizo beacon, njooni mzibomoe, ndio mtajua serikali ni nini. Na watahadharisha viongozi wote, tumeweka serikali madarakani afu hatuheshimu. Maamuzi yametolewa na baraza la mawaziri. Mbunge wenu anajua anawadanganya, diwani wenu anajua anawadanganya, hataki kuja kusema ukweli huku. Hiyo GN ya mwaka 68 ndio tunataka kuisimamia. Wanakuja nao wameshikilia Viongozi wa upinzani mnawashangilia. Kwanza mnatekeleza GN ipi sasa? Ni hiyo hiyo. Lakini hawataki kuwapa uelewa mkaelewa wananchi. Kwa hiyo leo zoezi linaanza. Heshimuni serikali yenu. Nyie ndio mmeweka madarakani. Alafu mnakaa mnatupeleka nyuma, mnaturudisha nyuma, mnatupeleka mbele. Mgogoro haumaliziki. Maendeleo yako wapi hapa? Mmeachiwa mita 500 na serikali ambayo ilikuwa ni buffer zone. Serikali imesema waachie wananchi, muwekeze. Kama mtaingia ubia na wafanyabiashara, mtaingia ubia na matajiri, mjenge mahoteli, mtaamua nyewe wenyewe. Bado viongozi wenu wawaelekeze. Hatuendi hivyo. Lazima tujue serikali mmeiweka madarakani itekeleze yale ambayo ni sahihi, na tunatekeleza hizo zoezi leo. Kama mnakubaliana, hamkubaliani, zoezi linaanza. Kwa hiyo nazindua zoezi. Ole wenu mje muharibu hizo beacon. Ole wenu muharibu huo mpaka. Na wote walioko ndani ya beacon taratibu zitafuata. Wale wanaostahili kufidiwa watafidiwa. Wale ambao hawastahili kufidiwa wote itabidi watoke kule ndani. Shirikianeni. Tunataka nyie ili zoezi liwe la kwenu. Hii ardhi ni ya kwenu. Mmepewa mita 500 yote ya buffer zone. Bado viongozi wenu wanawadanganya. Wanawachanganya tu mkae mnabishana na serikali. Wananchi hawana mgogoro. Viongozi ndio tunakuwa wa kwanza kueneza mgogoro. Kwa hiyo nimesimama kueleza viongozi wa hii wilaya ya Tarime, msijione nyinyi ndio mko juu ya serikali.
Na kata ya Kagonga. Ndugu zangu, ni waombe wananchi, huu ni mpaka unawekwa. Serikali haichukui shamba la mtu wala ardhi ya mtu. Tunachoweka hapa ni mpaka unaoonyesha mwisho wa wananchi na hifadhi. Lakini faida zitakazopatikana hapa zitawahusu ninyi wananchi wenyewe wenye maeneo haya, ndio mtakao faidi uwekezaji utakaowekezwa hapa, ndio mtakao faidi faida zote za eneo hili. Lakini mjue kwamba mkoa wetu wa Mara haujafaidi ipasavyo mbuga ya Serengeti. Ni wakati muafaka sasa watu wa mkoa wa Mara tushtuke. Hifadhi hii inasaidia mikoa ya Arusha na mikoa mingine. Sisi bado hatujafaidika ipasavyo. Kwa hiyo hiki kinachofanyika na mwendelezo wake kitasababisha mkoa wa Mara unyanyuke kiuchumi kwa ajili ya eneo hili na watu wake wanyanyuke kiuchumi kwa ajili ya eneo hili. Nina hakika leo wako watu ambao hawaamini na hawafurahi kinachofanyika, lakini baada ya mafanikio ya hiki kinachofanyika hapa, mtamtafuta mkuu wa mkoa Jenerali Mzee, mumpongeze huko atakakokuwa kwa wakati huo, na serikali inayotekeleza jukumu hili kwa sasa. Mtakuja kuona baadaye hiki ambacho mnaona kama mnalazimishwa.
Tulishafika hapa kwa mara ya kwanza na tukaenda kuhakiki mipaka. Siku ile wananchi walikuwa ni wengi hapa. Naona leo sio wamezira nini wakuweza kujitokeza. Lakini kitu ambacho nimekibaini, ule mpaka unaonekana wananchi ambao wameingia katika ile eneo ni kama watu, ni kama miji ya 40 au 50. Sasa kumekuwepo na wivu kwamba wale inawezekana wanalipwa na wengine hawalipwi. Kwa miji ya 40 haina shida. Kwa miji mingine watu wengine ambao wanaonekana kwamba hawamo kabisa katika ile eneo wamekuwa na hasira na eneo hilo. Mimi niseme kwamba wananchi ni wa kwetu, nchi ni ya kwetu, wafate taratibu ya serikali inachotaka kukifanya. Hakuna maonevu yatakayofanyika. Sisi tulichokuwa tunakitaka tubaini mpaka wa wananchi na hifadhi. Tukisha upata huo, beacon zikishawekwa ndio tunaelewa sasa kwamba wangapi wameingia katika hilo eneo. Lakini si kwamba si tumekuja kuhamisha wananchi. Hakuna mtu amekuja kuhamisha wananchi katika eneo lao, bali ni mpaka unatakiwa kuwekwa. Sasa wananchi msipo kutoa ushirikiano mpaka ukaonekana ukawekwa, tutakuwa tunafanya jambo ambalo si sahihi. Niwaombe mimi kama mwenyekiti wenu, naomba mtoe ushirikiano wananchi, muhakikishe kwamba mpaka huyu inawekwa na tuone wale walioingia, tuzungumze nao, mambo yaishe. Hakuna mtu amekuja kuwanyang'anya ardhi yenu. Ardhi yenu ipo.
Waje kuhamisha mpaka. Tunahamishaje mpaka? Tuko hapa kwenye boundary pillar 18 new. Ndio tunaanzia hapa zoezi letu. Na nyingine zile zinaenda kule, mnaziona. Zile kule. Ambapo huku ni Tanzania, huku ni Kenya. Tunaanza kutafuta huku ni Tanzania, huku ni Serengeti, huku ni Tarime.
Wananchi.
Twendeni wandugu, tuanze kazi. Mungu awabariki sana. Leo mmeweka historia. Nini wahame? Tuelezane ukweli, tukane maelezano, tunadanganyana hapa. Ambaye yuko ndani huko haruhusiwi kulima, haruhusiwi kujenga, haruhusiwi kufanya shughuli yote ya maendeleo. Huo ndio ukweli. Na ndio tunaweka hizi alama na tutachukua hatua kuhakikisha watu wote wanahama huko. Hatuwezi kama tunadanganyana kila siku, tunaharibu nchi yetu, tunaharibu mbuga yetu kwa mambo ambayo hata hayaeleweki, hayaelezeki. Eneo lote serikali imelitoa mita 500 limeachiwa wananchi. Lakini bado mwananchi anataka kalime chini ya mbuga ya Serengeti. Na sisi tupo. Haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo tunaweka hizi alama na nitakuwa walioko mwanze kuhama. Msije kuhamishwa kwa nguvu. Nyumba zenu mlizojenga huku ndani mwanze kuzibomoa wenyewe, mzihamishie huku. Ile eneo lote la kwenu mpange mnachotaka. Mkitaka kuweka mahoteli, mtaka kuwekeza chochote mnachotaka huko, mkae wenyewe mpange huko. Lakini mkati mgogoro, mgogoro, mgogoro upi? Miaka 10 hadi tunasema mgogoro, miaka 20 mgogoro. Tunaolea wenyewe. Tunaleta mgogoro. Mgogoro kati ya serikali na wananchi wake. Ni ubabishaji watu wa kisiasa tu, watu viongozi wanataka kuwa kweli. Hapo sasa tuelezana ukweli. Tunaweka alama hapa na wananchi kwa hame, wabomoe nyumba zao na kila kitu. Mnatutishia tishia hapa. Hakuna, hatuwezi kwenda na serikali na wananchi hivi. Tuelezane ukweli mpaka tunauweka ueleweke. Wa huku wahame. Wahamie huku. Ukitaka kujenga, jenga huku. Ukitaka kulima, lima huku. Huku kwenye mbuga mtoke. Kwisha. Hakuna hadithi nyingine tukaelezana hapa. Sijui tutafidia, sijui hakuna hata cha fidia. Umevamia kwa ulipo fidia na nani? Kama ukijua ulipo hata fidia huku. Kama na nyumba yako kubomoa, hakuna cha fidia, msidanganywe. Hakuna hata mmoja atakulipa fidia huku. Umevamia ulipo fidia na nani? Viongozi wenu wanakaa wanadanganya hapo, mtalipa fidia, mtafanya nini? Nani akulipa fidia? Umevamia. Jenga huku mkosha kushavamia, mmevamia huku na mmepewa mita 500. Bado mnavamia huku tena. Au mnakaa mnadanganya mtalipa fidia na nani? Kwa hiyo tuwaelezeni wananchi ukweli. Na wananchi wenyewe ni matakiwa mukubali ukweli, hata kama ni mchungu. Ukubali. Huo ndio ukweli, ukweli ni ukweli. Hata kama unakuuzi, unakutia hasara, unakuumiza, lakini ukweli utabakia kuwa ukweli. Msikae mnadanganya danganywa hapo. Tunaweka alama hapa. Tuanze.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.